بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443، katika majalis za kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na الحياة الأسرية المشاكل والحلول، matatizo yanayotokea katika familia, namna na namna ya kutatua matatizo hayo. Na bado tuko katika sababu alkhamis, sababu ya tano miongoni mwa sababu zinazopelekea kupatikana matatizo katika familia, suu tasarruf al-azwaj fi mas'alati at-ta'addud. Na hili tumelizungumzia katika vikao kadhaa, upelekaji mbaya wa jambo la kuwa na zaidi ya mke mmoja, kutasarraf vibaya katika jambo hili kwa baadhi ya wanaume kukapelekea kuleta matatizo katika majumba. Na tulipitia katika kikao kilichopita nasiha kwa mume, na tukapitia nasiha kwa mke. Tukasoma nasaha ya kwanza anayopewa mwanamke, akakumbushwa kuwa inna ta'adduda hukmun rabbani min Allah azza wa jalla, jambo la mwanamume kuwa zaidi au kuwa na zaidi ya mke mmoja ni hukumu aliyojuzisha Allah azza wa jalla. Alhamdulillah, yahdikum Allah. Kwa hivyo si sawa kwa mwanamke kufanya upinzani jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha. Athania, nasaha ya pili ambayo ndio leo biidhnillah ta'ala tajaribu kuisoma pamoja na kuwa ina urefu kiasi, Allah akituwezesha tuimalize. قال قد يشق على الزوجة مشاركة زوجها مع امرأة أخرى. قد يشق على الزوجة مشاركة زوجها مع امرأة أخرى. Wakati mwingine yaweza kuwa kuna uzito kwa mwanamke kuwa awe atashirikiana na mwanamke mwingine kwa yule mume mmoja. وعدم محبتها لهذا الأمر هو من فطرتها. Na mwanamke kutopenda hili jambo la mumewe kuwa na zaidi ya mke mmoja ni jambo liko katika maumbile ya mwanamke. Wa mimma jubilat alayhi an-nisa, ni jambo ambalo Allah ameliumba kwa wanawake, wivu. Lakini طالما أنه في دائرة الحلال فهو مما يطمئن له القلب لكونه حكما شرعيا من حكيم خبير. Lakini maadamu hili jambo lazunguka katika halali, si haramu, basi ni katika mambo ambayo moyo hutulizana kwa kuwa ni hukumu ya kisheria inayotoka kwa yule mwenye hikma, mjuzi wa mambo yote, Allah subhanahu wa ta'ala. Ajua kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelijalia. Na kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu kuwa ni jambo zito haliwezekani, bimaana kule kufanya uadilifu. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wasema jambo la uadilifu ni gumu sana. La, si gumu. Pengine yeye katika hali ile ile ana watoto wangapi? Watoto watano, wa sita kwa yule mke wake wa kwanza. Je, wewe hukuambiwa na Mtume sallama, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu? Mbona ukutosheka na mtoto mmoja ukasema siwezi kufanya uadilifu kwa watoto wangu, kwa hivyo wacha nibakie na mtoto mmoja tu? Hao sita hao wapeleka vipi? Au saba, au pengine labda watano, nne, watatu, vile atakavyokuwa. Wao wafanye uadilifu vipi baina ya watoto wako? Basi vile vile unavyofanya hapo ndio katika jambo la mke, wala ukalifishwi zaidi ya uwezo wako. Kila mtu kwa kadri ya vile anavyohitajia. Tuseme mke wako mmoja hana watoto, hujazaa naye, na mmoja umezaa naye watoto 8. Hivi katika kumpa matumizi watakuwa sawa wawili? Hawawi sawa. Anachohitajia huyu sicho anachohitajia huyu. Na wewe waweza kuwa na watoto wa kiume na wa kike. Mtoto wa kike mahitaji yake ni tofauti na mtoto wa kiume mahitaji yake ni tofauti. Kwa mfano, mtoto wa kike ahitaji pete ya nini? Ya dhahabu, ukamnunulia. Mtoto wa kiume aweza kumnunulia kalamu tu na ikamtosheleza kama ni mwanafunzi, kwa sababu ndio anachokihitajia. Ama utamnunulia pete ya dhahabu mpe mwanamume avaa dhahabu. Kwa kama vile unavyofanya uadilifu baina ya watoto wako, ndio hivyo hivyo baina ya wake zako. Si kuwa eti ni jambo mustahil. Kama lingelikuwa ni mustahil, Allah asingetoa ruhusa. Lingelikuwa haliwezekani, basi Allah angetukataza. Lakini jambo lawezekana. Kwa maadamu liko katika halali na ni hukumu ya kisheria kutokamana na yule aliye na hikma, mjuzi wa mambo yote, fala yaliqu wala yajdur wala yanbaghi ما تراه بعض الزوجات من تفضيل انخراط زوجها في الفواحش والآثام أهون من أن يعدد عليها. Haimpasi mwanamke, si sawa, makosa makubwa sana. Na haya siyasomi hapa kwenye kitabu tu, haya yako kweli. Kuna baadhi ya wanawake waona kuwa waume zao kwenda kufanya uchafu wa zina ni bora kuliko kuwaongezea juu yake wake, yani kuliko kuwa mke wa pili au watatu. Bora aende akavame katika uchafu, lakini asiongeze mke. Na hili walizungumza baadhi ya wanawake. Kuna mmoja mwenzake ameongezewa mke, katika kumliwaza azungumza naye, usijali, inshallah mambo yatakuwa mazuri. Mara ikatoka scandal, huyu mume wake kumbe yatembea tembea na wanawake. Lakini yule bwana mambo yake hayaeleweki. Sasa yeye katika kujinasua amwambia yule mwenzake aliolelewa, lakini afadhali mimi, yeye wafanye uchafu wake kule, lakini sitaki mambo ya kuolewa mke. Ile siku moja siku mbili wafanye, alafu yarudi hapa. Yani wallahi alazim, wako wanawake wasema hivyo, afadhali yule mume aende akafanye uchafu kuliko aniolelee mke wa pili. Na sisi tuwaambia wanaume, ikiwa wewe ni katika hao, basi mche Allah, usimche mkewe. Ikiwa huwezi kujizuia waenda kufanya zinaa na uchafu, wawacha kile ambacho Allah amekuhalalishia, mche Allah, utasimama mbele ya Allah. Wallahi mke wako atakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi, mke mmoja hakutoshi, huwezi kabisa. Imefikia hali ni lazima, Huwezi kujizuia, hakutoshi mke mmoja, usiende ukafanya uchafu, nenda kafuate njia ya halali. Ni jambo la chukiza kwa wanawake, lakini la wallahi adhabu ya Allah ni kali mno kuliko maneno ya huyo mke. Si chochote. Ikiwa atazidi sana, ameshindwa kusubiria mpaka akatoka nyumbani akaamua sitaki tena ndoa na nini, basi hakujaliwa, haikujaliwa, ingawa usikimbilie huko, lakini itakuwa ikujaliwa amepinga hukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijuzisha. Ni sawa kuna wivu, lakini ule wivu usifanye nini? Usipite mipaka. Yaeleweka kuwa atasikia uchungu, atapiga kelele, yaeleweka, ni maumbile yao. Lakini isifikie hali mpaka akawa atafanya nini? Mambo ambayo yaonyesha kuwa afanye upinzani juu ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mwisho itampelekea yule mume kumchoka, na mume akichoka kinachofuata ni kuwa itabidi afarikiane na wewe. Kisha usifikirie akifarikiana na wewe atabaki na yule, ataongeza chombo kipya tena, badala ya wawili sasa ataweka ngapi? Wanne, si watatu, wanne. Na maadamu Allah amemfungulia basi nafasi iko, huwezi kufunga mlango ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi. Kwa hili ni jambo ambalo watakikana wanawake wachunge sana. Usiseme afadhali mume wangu azini kuliko awe mke wa pili. Ni maneno mabaya sana hayo, usiseme hivyo. Utasimamishwa ewe mwanamke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno mabaya kama unayotamka. Yani wasema afadhali haramu kuliko halali. A'udhu billah. Qala فهذا النوع من التفكير مصيبة عظيمة. فكرة كما هي مصيبة مكبوة sana. أن يهون عليها وقوع زوجها في الحرام ويصوغه له بدلا من الحلال الطيب. Iwe kwake yeye ni sahali, ni jambo dogo mume wake kuangukia katika haramu, bali alione ni sawa badala ya nini? Badala ya halali iliyo nzuri. فعلى المرأة التي يعدد عليها زوجها الانقياد والاستسلام لشرع الله عز وجل وحكمه بصبر ورضا والقناعة بأن من ترك شيئا لله سبحانه وتعالى عوضه الله خيرا منه. Ni juu ya mwanamke ambaye ameongezewa mke, mume wake amemuongezea mke, awe atajisalimisha na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Allah kwa subra na kuridhia na kukinai kuwa anayewacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa kilichokuwa bora kuliko kile alichokiwacha. Maana yake nini? Yani kutanazal na kukubali katika hili jambo, Allah atampa khairi ndani yake. Haimaanishi kuwa aombe talaka awachwe kisha seme Allah atanipa bora kuliko ila. Mtume sallam amekataza jambo hili. Wal-i'anatu lizawji fi an ya'dila bainaha wa baina athaniya, na amsaidie yule mume katika kufanya uadilifu baina yake na mwingine yule wa pili. Wahtisab al-ajr min Allah subhanahu wa ta'ala, kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayukrimuha subhanahu wa ta'ala min haythu la tahtasib, mwanamke kama huyo Allah humkirimu kwa njia ambayo hakuitarajia. Lakini wangapi waelewa? Wa huwa min karimi akhlaqiha, hii ni katika tabia zake nzuri akiwa hivyo. Lakini leo hata mwanamke akiyasikia haya maneno akasema haya nayafuata nikitarajia kuwa Allah atanipa kheri, wako wale watakaomfuata na kumwambia wewe ni mjinga, wakubali vipi, usikubali, kwa nini ya kuongezea, muonyeshe. Kisha wafungua magrupu ya WhatsApp. Msishtuke, hayo pia twayajua. Wafungua magrupu ya WhatsApp ya kina mama wale ambao watia watu fitina, kisha wamfanyie vitimbi yule mume, yani watima kama wanawake 10 hivi wanaojuana, kisha mwambie leo muudhi na hiki, Kesho muudhi na kile, kesho kutwa muudhi na kile, kisha akiwatwa mumoe nyinyi na mumsimamie nyinyi huko nyumbani kwao atakaporudishwa. Hao wanawake mafatani, wambea, kaa mbali nao. Akakufuata mwanamke wewe baada ya mumewe kuongeza mke, akwambia nasikia nasikia pale pale mlangoni, mama wewe fuata lako. Si mnao maneno, fuata lako, huna kazi ya kufanya. Wasema tafuta nazi ukune, nenda katafute nazi ukune. Ukishakuna zile nazi, katafute vifuvu upike. Hamna kazi nyinyi, kazi kutia umbea tu baina ya watu mpaka watu wakosane. Yenyewe ili jambo ni zito kwa yule mwanamke, kisha wewe waje waongeze ile dhiki pale ndani ya nyumba. Msione hivi, wako wanawake wa namna hiyo. Kwa nini wafanye hivyo? Eti andaa mazingira ili ule wake pia asije akafanya nini, akaongeza. Kwa hiyo huyu bwana tumfanyie vitimbi we mpaka amwache yule, ili na wetu pia wapate nini, wapate mazingatio, isije pia wakaja wakaongeza. Hili jambo litakuja tena, litakuja na nguvu sana kikweli, sababu ile hali ilivyo sasa hivi wanawake ni wengi, watakaolewa na nani? Mwanamume mmoja kwa wanawake 10 pengine, idadi imekuwa nyingi sana. Sasa waolewe na nani hao wengine? Hali yabadilika. Kwa hili wimbi likija hili litakuja na nguvu. Wewe afadhali ukubali tu, tena ukubali, uridhie ili jambo, ufanye subra. Alhamdulillah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anijalia, basi kutakuwa na khairi ndani yake, na heshima yako itakuwa kubwa mno kutoka kwa mume wako, ikiwa utajidhibiti na mipaka ya kisheria. Wallahu musta'an. Qala والناظر في السنة النبوية يجد الأمثلة العظيمة والدروس النافعة في علاج ما قد يحدث من نزاع أو خلاف. Yule anayetizama katika sunna ya Mtume sallama atapata mifano adhimu na atapata mafunzo yaliyo na manufaa mengi sana katika kutibu yale yanaweza kutokea katika mizozo ndani ya familia. Wa min dhalika annahu sallallahu alayhi wasallam كان من عادته أنه إذا خرج أقرع بين نسائه ليختار من تصاحبه. Mtume sallam alikuwa akienda katika safari yoyote, humchukua mmoja au wawili katika wake zake. Sasa huwachagua vipi? Huandikwa majina ya wake zake katika vikaratasi, kisha vikakunjwa vikakusanywa pamoja, akafanya qur'a. Yule ambaye jina lake litatoka, basi katika wale watakafanya nini? Watakwenda. Fatarat alqur'atu li'Aisha wa Hafsa. Siku moja katika mojawapo safari zake, ile kura ikaangukia kwa Aisha na Hafsa. Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin na Hafsa binti Umar radhiyallahu anha. Hao wawili ndio wakachukuliwa. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان بالليل سار مع عائشة. Na Mtume sallam alikuwa akikaa na wake zake huku, ikifika usiku upanda katika ngamia yule aliyoko ndani yake Aisha, akatembea naye usiku akazungumza. Sasa tizama haya mambo usiyaelewa, yalikuwepo hata kwa mama zetu ummahatil mu'minin. Faqalat Hafsa li Aisha, katika ile safari Hafsa siku moja akamwambia Aisha, ala tarkabina al-laylata ba'iri wa arkabu ba'iraki tanzurina wa anzuru, waonaje tufanye experiment fulani, wewe leo nataka upande ngamia wangu umwone vile watembea, na mimi mpande ngamia wako, tuone ngamia wako yuko vipi na wewe umuone wangu yuko vipi. Yani fanye experiment kama hiyo.
Faqalat Aisha radhiyallahu anha bala, sawa, haina shida, mimi nitapanda nimuone ngamia wako atembea vipi na wewe. Kumbe Hafsa ashapanga mengi, si Mtume salama huja kwa ngamia wa Aisha usiku. Sasa mwambie wewe nenda kule, mimi nije huku. Kumbe ashampangia, leo nitatembea mimi na Mtume. Mtume salama hatojua kama yeye ndio yuko pale ndani. Basi wakabadilishana, warakibat ba'ira Hafsa, kaenda akapanda ngamia wa Hafsa. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى جمل عائشة وعليه حفصة رضي الله عنها. Mtume salama akaja kama kawaida kwa ngamia wa nani? Wa Aisha. Kikuta nani? Yuko Hafsa. Fasallama ala Hafsa wa sara maa, kamsalimia kambi twende, leo njaaliwa kuwa hapa. Wakaondoka pamoja. Kule Aisha yuko peke yake. Siku hiyo akamkosa Mtume sallam. Waftaqadathu Aisha bisababi tajribatiha hiya wa Hafsa, sababu ile jambo alikuwa akilifanya ni kutaka ku experience, ku experiment yake ikamfanya siku hiyo amkose Mtume sallam. Hafsa akaenda naye. Ule wivu ukamjilia mama yetu Aisha radhiallahu anha. Falamma nazalu, waliposhukia mahali, ja'alat Aisha rijlaiha baina al-idhkhir. Aisha radhiallahu anha akaenda kwenye miti miti yana harufu nzuri ya idhkhir, akatia miguu yake pale. Watakulu, kisha sema, ya Rabbi sallit alayya aqraban au hayatan taldaghuni lima fa'altu, nisalitishie nge aniume ama nyoka vile nilivyofanya kwa ujinga wangu mimi. Nampisha yule ule wivu ule, kwa nini nampisha yule kwenye ngamia wangu anitembea na Mtume sallam, si mimi. Qala wala astati'u an aqula lahu shay'an, mimi mwenyewe bwana nilijikosea na alafu siwezi kumwambia Mtume sallam, utamlaumu vipi? Mtume sallam kwenda akakukosa, lawama itakushukia mwenyewe. Kwa hiyo ikafikia hali mpaka sema fadhali ni umwe na nge ama na nyoka kwa kile nilichokifanya. Fahasala naw'un min alghayrati baina zawjati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ule wivu ulipatikana baina ya wakeze Mtume sallam. Walam yakun alhallu au walam yakun alhallu an-nizaa' wat-talaq, wala haikuwa tatuo la hili tatizo ni kuwa watu wazozane na kutalikiana, haikutokea hivyo. Wajaa an Anas radhiyallahu anhu, pia kuna kisa kingine kilichotokea baina ya wakeze Mtume sallam. Anas radhiyallahu anhu apokea anna Nabii sallama kana indahu ba'dhu nisaihi, kwa pamoja na baadhi ya wake zake. فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين له بصحفة فيها طعام وهو في منزل زوجة أخرى. Mke mwingine akamletea chakula Mtume sallam katika kisahani, lakini si siku yake, ni siku ya mwenzake. Akachukua kile chakula apelekee Mtume sallam, akaletewa Mtume sallam kwa nyumba ya yule wa pili. Jana kisahani yule mfanyikazi, hii natumwa na fulana nikuletee wewe ya Rasulullah, lakini ile siku si yake. فضربت التي كان النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها يد الخادم فسقطت الصحفة فانفلقت. Yule aliyekuwa Mtume sana yuko kwake akafanya wivu, akaja mpaka kule mfanyikazi akampiga kwenye mkono, kile chombo kikavunjika, kikaanguka chini kikavunjika, chakula kimwagika, kisahani kimvunjika. Kama wewe ungefanya nini? Mtume sallam alipoona hivyo, fajamaa an-nabiy sallam falaqa as-sahfati wa huwa sakit, akakusanya vile vipande vya kile kisahani kilichovunjika, nyamaza kimya. Thumma ja'ala yajma'u hadha at-ta'am alladhi kana fi as-sahfati wa yaqul, kisha akawa akusanya kile chakula kilichomwagika pale, akusanya huku yuwasema gharat ummukum, amefanya wivu mama yenu. Wivu huo unampelekea huko. Thumma habasa al-khadim, kisha akamwambia yule mfanyikazi, tulia, subiri hapo. Waabqahu hatta ata bisahfatin min baiti allati huwa indana huwa indaha, akaenda kule ndani kule akachukua chombo cha yule ambaye yuko kwake, si amemvunjia mwenzake, Akachukua chombo chake, kisani chake, fadafa'a as-sahfata as-sahihata ila allati kusirat sahfatuha wa amsaka as-sahfata al-maksurata fi bayt allati kasarat litamami adlihi sallallahu alaihi wasallam. Kisha akampa kile kisahani kizuri kile, si wao mvunja, haya hiki kiende kwa yule, na wewe utabakia na cha kuvunjika, bila ya kupiga kelele wala nini. Kwa uadilifu Mtume salama akafanya hivyo. Yule mfanyikazi akapewa ile sahani akaenda nayo. Hivi alikuwa akitasarrafu Mtume salama katika nyumba yake. Kwa jambo la wivu liko, na wewe maadamu umeamua kuingia katika kuoa zaidi ya mke mmoja, litarajie na ufanye subra. Au si sasa ndo nini? Ndio ilivyo, wameumbwa wako hivyo. Kwa usije ukaona jambo la wivu liko baina ya wale wake zako ukaanza kupiga kelele. Ni jambo la kawaida hilo, wameumbwa wako na wivu. Qala wa hadha dalilun ala anna husul alghayra amrun waridun li'annahu min fitrati almar'ati wa tabi'atiha. Hii ni dalili ya wazi kwa kupatikana ule wivu ni jambo lipo katika maumbile ya mwanamke, ameumbwa hivyo. Lakini la yajuzu laha an tu'arida hukma at-ta'addudi wa tu'adihi, lakini haifai, haijuzu kufanya upinzani juu ya hukumu ya mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja akafanya uadui juu ya hii hukumu, haifai. Au an takhluq almashakila wa tuthiraha, au akaanza kutengeza matatizo sasa na kuzua matatizo katika nyumba kila siku, heshi azua jipya, hata kama hakuna atatafuta matatizo azue makosa. Fahadha sababun li'aishiha hiya fi hali nakadin wa dhiqin wa tawatturin, hii ni sababu ya kumfanya yeye mwenyewe aishi katika hali ya dhiki, aishi katika hali mbaya ya dhiki, ya kutokuwa na raha katika nyumba yake. Fatakunu daimata tafkiri fi dharratiha, daima yeye amfikirie yule mke mwenza wako. Wanawake wako namna hiyo, hana shughuli yeye. Yeye akikaa akifikiria hivi, na mwenzangu bwana nitamfanyia vipi yule na mwenzangu, fatushghiluha anil ibada, amshughulisha mpaka kutokana na ibada. Wa anis sala, na sala. Mwanamume akichelewa tu nusu saa tu, ona kama ungelikuwa kule ungechelewa. Ajaje wewe wajuaje kule nichelewa masaa mawili ulikuwepo? Haya, siku hiyo mwanamume hajisikii vizuri, kwa mfano kula vizuri, ona ungelikuwa mpikiwa kule, we kila kitu kule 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 kule, hebu fanya yako wewe. Wewe uko kwenye nyumba yako, jishughulikie mwenyewe. Waishi na dhiki ambazo wazijenga mwenyewe, hujaletewa dhiki hizo. Kila kitu ungelikuwa kule, ungelikuwa hivi, ungelikuwa kule. Hebu bwana wewe kaa chini, fanya ibada, usijishughulishe na yule hivi yule hivi, achana naye kana kwamba hayuko. Wewe una maisha yako na ana maisha yake. Kwa hiyo akashughulishwa na ibada na swala, wa an abnaiha, ameshughulishwa mpaka na watoto wake, wa ghairi dhalika, na mingineo. Kama hasala lama hadarat imra'atun ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam waqalat, mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallam, yeye ana mwenzake, wameolewa wawili na mume mmoja. Akaja waqalat, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna li dharratun fahal alayya junahun in tashabba'tu min zawji ghayra alladhi yu'tini. Ona, ya Rasulullah, mimi nina mke mwenza, je, napata dhambi mimi nikiwa nitajifanya nimepewa kitu ambacho mume wangu hajanipa? Kwa mfano, enda akakodishe nguo, akaombe nguo, akaombe dhahabu, kisha ajivalishe, kisha apite mbele yule mwenzake hivi, ajifanya ana dhahabu na nini, kumbe muongo, amuonyeshe yule kuwa yeye amepewa zaidi. Tughidhu almar'ata al-ukhra, yani ataka kumtia hasira tu yule mwenzake. Fataqulu zawji a'tani wa a'tani, mume wangu amenipa akanipa. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akamwambia huyu mama, almutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisi thawbi zur, kwa yule ambaye ajifanya Anacho kile ambacho hana ni kama aliyevaa nguo za nini? Za uongo tu. Kama amevaa nguo mbili za uongo. Muongo manake si mkweli. لأنها بفعلها هذا وإثارتها لضرتها عليها قد سببت إشكالا ومشاكل هم كلهم في غنى عنها. Kwa sababu kwa kitendo chake hiki cha kutaka kumkasirisha yule mke mwenza husababisha matatizo ambayo wote hawana haja nayo. Matatizo kama ya nini kuleta matatizo yote haya? Ukajifanya wewe umefanyiwa kitu ambacho hukufanyiwa. Kwa nini ufanye hivyo? Na hii yaonyesha kuwa huyu mwanamke alikuwa yeye akili yake yote yazunguka kwa nani? Kwa yule mwenzake. Na wako katika wanawake werevu kweli kweli, wachache. Mume ameongeza mke, alishakuwa alhamdulillah ala kulli hal, lishakuwa yeye na mambo yake na yule na mambo yake. Hata siku moja hakuulizi wewe kule kuna nini, kule kuna nini, kimya, mambo yake enda vizuri tu, kana kwamba hakuna mtu mwingine. Yani akili yake ameweka kama ambaye yule mwingine hayuko, akaishi na raha kabisa. Mwingine huku do, kuna hizi tabia za huku kwetu, sijui nikisema hivi itakuwa sawa. Kuna tabia za huku uswahilini kwetu huku, yani umbea kuruka, maneno hayeshi, watu watafuta tu, matatizo yataundwa hata kama hakuna. Tena kwa kuuliziwa, kuna jirani kule labda na rafiki yake, umekodi nyumba karibu na rafiki yake, halo, leo nkwenda vipi? Basi na yule anambia leo naona unshikana mkono wantoka. Kwenda wapi? Sijui nkwenda hoteli gani pale. Urongo kumbe. Yule awaka. Siku ya pili mume akija kule ona amenuniwa, kunani mama? Huambiwi kwa sababu akikwambia utajua kuwa huyu afanya nini? Yuwasiliana kule. Hayeshi. Hawa wanawake hawa mwisho watajipelekea katika kuvunja nyumba zao. Mwisho watavunja nyumba zao. Usio utajishughulisha sana na wala usijishughulishe kabisa na mambo ya yule mke mwenzako, achana naye. قال فتخلق شعورا بعدم العدل في نفس الثانية فتعاتب زوجها وتقول قصرت معنا وفعلت ما فعلت ونحو ذلك. Sema hili tatizo la kujifanya kuwa unacho umepewa na mume wako ambacho si kweli, yamletea yule mwenzako hisia ya kuwa hafanyiwi uadilifu. Na ndio hapo mume siku ya pili akija aanza kulaumiwa, wewe watufanyia sisi upungufu, kule umefanya, kule umefanya, huku ufanyi. Mume akawa aishi katika dhiki na yeye mke mwenyewe aishi katika dhiki kwa matatizo ambao wameyaunda wenyewe. Fa khulasatu almas'ala, tumalizia, anna at-ta'addud hukmun shar'iyyun. Tufahamuni kuoa zaidi ya mke mmoja ni hukumu ya kisheria, liqaulihi azza wa jalla fankihu ma taba lakum minan nisaa. Na kuna hili jambo ambalo wanawake, kwa nini umeoa mke wa pili? Aulizwa mume, kwa nini umeoa mke wa pili wewe? Unkosa nini? Si lazima awe ankosa. Allah ashasema fankihu ma taba lakum. Yule mume aweza kusema raha yangu, tunapenda kuoa, sheria imemruhusu. Kwani watafuta watoto? Sikuwa sina watoto na hakuna ubaya ningepata wa ziada. Si sasa hivi nitakufa alafu ataniombea Mungu, kuna ubaya gani? Sijui sababu. Usitafute sababu, Allah amempa ruhusa tu, ma taba lakum, kwa raha zake amependa kuongeza mke kwa sababu ya starehe, kwa sababu ya nini. Hii ni ruhusa umpewa. Aham shay afanye nini? Uadilifu. Basi kusha. Lazima ueleze sababu, si lazima. Tuseme nshibe, Allah amemfungulia na senti nyingi, asifanyeje? Aende kazini, aende akafanya uchafu na usherati. Allah amemfungulia katika dunia, akasema mimi siwezi kwenda kuteleza kwenye uchafu, naongeza mke. Kama yule mzee mmoja, na klipu moja, mzee mmoja wa Tanzania kule, Wamelipwa zile ardhi zao akapata pesa nyingi. Aulizwa, mzee wewe utafanya nini? Mwanzo jambo la kwanza nenda kuongeza mke. Kwa nini? Ah, wangu ashazeka. Tena mkali kweli kweli. Kuna nani mzee? Asema wangu ashazeka baba, mimi naongeza. Kumbe hawa wazee msione wankaa hapa wasikiliza, hatari sana. Ghafla mkuta captain apita, sije nikamchongea tu. Siri yetu hapa msikitini. Almuhim, mtu aweza kuoa tu basi kwa sababu ataka kuoa. Allah amempa uwezo ya oa, oa. Alhamdulillah. Si lazima iwe kuna sababu eti huyu hivi vile, wala haimaanishi kwa yule mke wa kwanza ana upungufu wa manini. La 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 la. Aweza kuwa yule mke wa kwanza masha Allah yuko vizuri kabisa. Kwa kuwa amemuona yuko vizuri, akaona niongeze uzuri. Kumbe kuna raha namna hii, tuishi vizuri. Basi je, nikiwa na wawili si ile raha itazidi, na watatu itazidi zaidi, na wanne zaidi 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 zaidi, times 4. Kuna ubaya? Hakuna ubaya. Ameamua kuwa hivyo, haina neno. Si lazima utoe sababu. Si lazima. Ni hukumu ya kisheria. Huwezi kusimama ukafanya upinzani na hukumu ya Allah Azza wa Jalla. Qala فأنصح كل مسلمة ألا تعادي هذا الحكم. Namnasihi kila mwanamke wa Kiislamu asifanyie uadui hukumu hii. Wataqumu hiya wa zawjuha bima amara Allah azza wa jalla bihi. Usawa ni kuwasimamia yeye na mumewe katika kile ambacho Allah amewaamrisha. Wa an ya'lama kullu wahidin haqqa ghairihi alayhi, na kila mmoja ajue haki za mwenzake juu yake. Wa an yas'aya fil amali salihi wa yanshaghila bihi, wakimbilie katika kufanya amali njema, washughulishwe na ibada. Wa an tasfu alqulub min alahqadi wal ahsadi wa nahwi dhalika, na nyoyo zisafishwe kutokamana na chuki na uhasidi. Leo kama mtu ataoa mke wa pili, familia ya huyu ikiona familia ya wale hawasikizani, wawatupia maneno, mmevunda nyumba ya watu. Hakuvunda. Na hii lugha niliwaambia si sawa kusema hivyo, kuwa fulani amemwozesha fulani na ashaoa, basi ankwenda kuvunda nyumba yake. Amvunda kwani na mwiko na nini na nyundo. Hajavunda nyumba, amejenga nyumba ya pili yake, amemsaidia kujenga nyumba ya pili. Na akitokea mwingine atakuwa amejenga ya tatu, akitokea mwingine atakuwa amejenga ya nne. Hajavunja nyumba ya mtu. Wala si sawa kufanya uadui na uhasidi baina yao, si sawa. Hii ni hukumu ya Allah. Fahadhihi fiha as-saadatu alhaqiqiyya, katika hili ndio kutapatikana ile furaha ya kikweli, saada. وفيه الراحة والطمأنينة التي يحصلها المسلم من الانقياد لأوامر ربه عز وجل. Kwa kweli mtu akijisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humpa utulivu wa ajabu sana. Shida iliyoko ni kwa wewe wataka kumfanyia upinzani Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watarajia utaishi na raha vipi? Qur'ani yakwambia hivi, wewe wataka kwenda kinyume na Allah ashakwambia man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, utapata maisha ya dhiki wewe. Kwa twaje hapa pia hizi ni nasaha ghali ambazo Sheikh hafidhahullah amewapa wanawake na upande pia wa pili kabla hapo wanaume. Hii darasa najua haitawafurahisha upande wa pili, lakini ndivyo ilivyo, ndio haki ilivyo. Hatuko hapa kufurahishana, tuko hapa kuelimishana na kunasihiana. Hatuko hapa kutoa darasa ili kufurahishe wewe. Hapa huja wakati mwingine tukawazungumza wanaume na matatizo yaliyoko kwao, na wakati mwingine tukazungumza wanawake na matatizo yaliyoko kwao, kama ilivyo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama wewe umeridhia, he wallah ni khairi kwako. Hukuridhia, basi meza mate tu. Zamani nasema meza kiazi. Unajua kile kiazi kisakama hapa hakipiti, lakini ndiyo haki ilivyo. Jisalimishe kwa hukumu ya Allah, utaishi na raha maisha yako. Fanya upinzani na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa upende usipende, ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi wewe kuipinga. Asababu sadis ta'liq al-khilafat al-usariyya. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah ta'ala Katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.